Hongera sana binti yangu, hakika leo umejua kunifurahisha, na nikutoe tu hofu, haya mambo utayazoea. Na nikikuangalia kuna hela nyingi sana nitazipata kupitia wewe. Sawa binti yangu, furahia basi na wewe, ukinuna hata upendezi. Abujubuju chichichi, tabasamu bana.
Mamdogo, nimechoka sana, naomba nikapumzike chumbani.
Haina shida binti yangu, hata usijali, kupumzika tu. Najua umechoka sana, kwa hiyo usiwe na shaka, kapumzike mtoto wangu mzuri.
Sasa ulikuwa na maana gani kumpatia pesa ikiwa hajakupatia huduma? Alafu isitoshe mwanamke hakuwa yeye peke yake. Kwa nini usingechukua mwanamke mwingine ili uondoe hizo stress zako?
Sijui hata nisemeje Raji, ila ni ngumu sana wewe kuweza kunielewa, lakini ndio hivyo imeshatokea. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kunilaumu hapo.
Yaani Remi, unachezea sana pesa ndugu yangu. Hivi hiyo pesa ulikosa cha kufanyia? Nisikilize, ukitoa pesa lazima ujue hiyo pesa inafanya nini na inaenda wapi. Sio unatoa tu pesa bila mipango, unazingua, unafeli.
In short ni kwamba nilimwonea huruma tu, na hata kama ungekuwa ni wewe Raji, kwa jinsi alivyokuwa anajielezea yule binti, lazima ungemwonea huruma na kumsaidia.
Shida sio kumwonea huruma Remi, shida ni kutoa pesa alafu hakuna ulichoambulia, na hilo ndo linaniumiza sana.
Najaribu kukuelewa kaka. By the way, I'm sorry. Na hili jambo ambalo limetokea, nadhani haitajirudia tena.
Wewe ni mwanaume kaka, unatakiwa uishi kwenye misimamo na kila jambo unalolifanya umakini unahitajika. Haijalishi hilo jambo lina udogo au lina ukubwa kiasi gani.
Anyway, mi nadhani ameshaisha ndugu yangu hayo. Agiza kinywaji basi hapo.
By the way, mudi yote ya kubaki hapa imeshakata kabisa. Tuondoke zetu mtaani. Maybe later.